Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika keki ambayo kwamba haina mayai. Kwa hiyo endelea kutizama video ili uelewe ni jinsi gani keki hii inavyotayarishwa. Kwanza kabisa weka Blue Band thuluthi ya kikombe kwenye bakuli na uipige vizuri, yaani siagi. Mimi hapo nimetumia margarine. Kwa hiyo utaweka kwenye bakuli upige vizuri, kisha utaweka condensed milk kikombe nusu. Pia utapiga vizuri, alafu utakuja uweke sukari ya unga vijiko viwili. Pia utapiga vizuri. Baada ya kuweka hiyo sukari ya unga, yani icing sugar au powdered sugar, utapiga vizuri kama hivyo. Na ikishachanganyika vizuri kabisa, utakuja uweke unga wa ngano. Unaweza pia ukatumia self raising, lakini hapo nimetumia unga wa ngano wa kawaida. Kwa hiyo utaweka unga wa ngano kikombe kimoja na robo. Pia utaweka baking powder kijiko kimoja cha chai na baking soda kijiko nusu cha chai, na utachuja kama hivyo au utachekecha na uchanganye vizuri. Hutoweka unga wote kwa pamoja, utaweka kidogo kwanza uchanganye vizuri, alafu utaweka maziwa nusu kikombe, lakini pia utaweka kidogo kidogo ukiendelea kuchanganya. Kwa hiyo utaendelea kuweka unga mpaka unga wote uishe. Utaweka tena unga uchanganye vizuri na uweke tena maziwa kidogo, uendelee kuchanganya, ukiendelea hivyo mpaka unga wote na maziwa yote yaishe. Alafu pia utaweka vanila kijiko kimoja cha chai. Utaweka vanila na uendelee kuchanganya vizuri. Kwa hiyo hapo nimemalizia yale maziwa ambayo kwamba yalikuwa yamebakia. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya vizuri kama hivyo mpaka unga uchanganyike vizuri kabisa. Na baada ya hapo utaweka mchanganyiko kwenye tin ambayo kwamba umeipaka siagi au mafuta ili keki isishike chini. Kwa hiyo utaweka mchanganyiko wako kama hivyo, alafu utabake keki yako kwa moto wa 80 degrees Celsius kwa takriban dakika 45 mpaka saa moja au mpaka ukiweka kijiti ndani kinatoka kikavu, yani kumaanisha keki imeiva vizuri. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo keki iko tayari, imeiva vizuri. Kwa hiyo nitaiweka hapo ipoe kwenye hiyo wire rack, ipoe, na baada ya kupoa kabisa ndo utaikata keki yako. Kwa hiyo hapo nitakata keki ili muione iko vipi ndani. Kama mnavyoona hii keki ni laini sana, yani ni laini sana. Kwa hiyo kama wewe hutumii mayai unaweza ukapika keki aina hii. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, tafadhali msisahau kusubscribe. Kwaherini.